Baby vipi? Mbona saizi? Alafu baby, tena nishaanza kujiandaa, umeona? Hapa tena nishatengeneza kucha na kama unavyojua, yamebaki masaa machache sana ili tuweze kutimiza jambo letu. Chibu, unanipiga? Yaani Chibu unanipiga? Yaani yamebaki masaa machache sana kufikia siku ya ndoa yetu, unanipiga?
Hivi ulidhani mimi ni mjinga kama wewe? Au ulidhani sitoyajua unayofanya?
Kitu gani mimi ninachokifanya? Ni kitu gani ambacho mimi nafanya na ninakuficha wewe? Mimi nishawahi kufanya kitu ambacho nikakuficha wewe mwenyewe. Nimeshafanya nini mimi ambacho nikakuficha wewe?
Sasa nimeamini kila shetani na mbuyu wake, na mimi siko tayari kuendelea kuwa mbuyu wako shetani wewe. Nenda katafute mbuyu wako sehemu nyingine.
Vipi kaka, nimekuona unanifuatilia kwa muda mrefu sana. Una shida gani?
Samahani, ni kweli nimekufuatilia kwa muda mrefu, ila nilivyokuona kama nilishawahi kukuona sehemu hivi.
Unanifananisha ushawahi kuniona wapi mimi? Wewe sema tu kama umenielewa hapo, lakini mimi kuniona sidhani.
Ah, ni kweli mimi nimetokea kukupenda. Kutokana na mazingira ya hapa barabarani, nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu tuwasiliane zaidi.
Hivi shoga yangu una taarifa?
Taarifa gani?
Ina maana Ujika amemharibia Kim ndoa yake?
Nimemharibia Kim ndoa yake? Hivi unajua mimi namtafuta, nampigia simu apokee. Natuma meseji zangu ajibu. Asona na mwele unaniambia nimemharibia ndoa yake kivipi? Yani sielewi.
Kama ulikuwa hujui, D alimpiga picha akamtumia mume mtarajiwa. Ndio chanzo cha kufanya mwenzako asiolewe.
Ndo amekuwa hayo.
Kama ulikuwa hujui ndio hivyo tena ushajua, kwa heri.
Yaani wewe ni kaka yangu ila mimi nakuchana. Ili swala la kusitisha kuoa, kukataa kuoa mimi limenihuzunisha sana. Yaani naona kama umeninyima ubwabwa sasa. Mimi nilikaa nikaalika marafiki zangu kina Duche Boy. Tukakaa tukafikiria mpaka nyimbo ya kuja kukutunzia siku ya harusi yako. Ah, Amina, Amina na Mwajuma wanalinga wakima, kumbe wanauza. Usiseme hivyo. Hiyo sasa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nimuoe mimi yule mwanamke na uchafu wake anaofanya huo?
Ule sio uchafu kaka. Watoto wa mjini wanaita connection. Pale shemeji angeendelea na zile mambo, kesho na kesho tungesikia kapostiwa katika hapo ya dada yetu yule wa Marekani. Mnaanza sasa kuwa mabalozi. Mwisho wa siku na mimi napita sehemu nanyoshoa kidole. Yule shemeji yake balozi wa nini kapita? Kaka, umenikosesha ustaa mie.
Unajua nini mdogo wangu? Wewe bado hujakua. Na ukikua utaelewa kwa nini mimi nimeahirisha kufunga ndoa na yule mwanamke.
Unajua Waswahili wanakwambia hata Wasafi ina lebo lakini sio shati la shule. Huo ni ujinga kaka. Kwa sababu kina mama kijijini waliweka vikao kwa ajili ya harusi ya kwako wewe. Mwisho wa siku unakuja kufanya upumbavu.
Kesho na kesho kutwa useme unataka kuoa tena, watu si watajua ni mambo ya kitoto. Hawezi kuweka vikao kama walivyoweka. Na isitoshe, Waswahili wanasema cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
Allah! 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 Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Mpaka sasa hivi bado sijabahatika kupata mwanamke wa kuishi naye na kutengeneza naye familia. Ndio maana unaniona naishi peke yangu. Sijajua mimi na wewe itakuwaje huko mbeleni. Tangia nihamie katika hii nyumba hajawahi kuingia mwanamke yote, wewe ndo wa kwanza.
Nafurahi kusikia hivyo.
Labda nikukaribishe kwa mara ya pili, karibu tena. Nikuletee kinywaji gani?
Maji.
Maji? Kwa nini maji? Wine?
Maji.
Utumie alcohol?
No, situmii.
Okay, basi ni
Hiyo ndo tabia yako eh? Umezoea kila mwanamke unayekuwa naye katika mahusiano lazima umpige picha za utupu, si ndio? Sasa leo imekuwa bahati mbaya sana kwako kukutana na mimi. Leo ndo mwisho wako.